Ndani ya siku tukufu, yaumun adhim, yaumun mubarak, siku ambayo kila mmoja wetu anajua umuhimu wa siku hii. Ni siku ya Idi, Idi ambayo inahitimisha ibada za mwaka mzima. Tunaumaliza mwaka wetu wa 1444 Hijiria, ambao Allah kwa utaratibu wake akatuwekea ibada ya mwisho maarufu ibada ya hija, ambao baadhi yetu huwa wakashiriki kila mwaka kama walivyoshiriki baadhi yetu mwaka huu. Walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amewafikisha kwa hilo. Na sisi vile vile hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mwakani na miaka mingine, kila mmoja wetu apate nafasi ya kuhudhuria katika ibada tukufu ya hija Maka. Ndugu zangu, kabla sijaenda kwenye kile ambacho nilikuwa nakusudia, kutokana na muda wetu tulikubaliana hii swala itasimama saa 2, lakini kwa sababu ni swala ya kiwilaya, watu wote wa mji wa Kahama wanatakiwa kuja kuswali hapa, hawana sehemu nyingine ya kuswali. Kwa hiyo tunalazimika kufanya subira. Watu wanatoka Mungula, wanatoka Nyashimbi, wanatoka Mbulu, kuna wengine hawana uwezo wa usafiri, wanatumia miguu yao. Kwa hiyo lazima tufanye subira kidogo ili kila mmoja wetu apate fadhila zaidi. Sasa kabla sijaingia kwenye hiki ambacho nilikuwa nikiseme, kwanza nataka kuwahakikishieni suala la dini ni rasilimali ya mtu. Usikubali rasilimali yako wewe akubebee mtu mwingine. Uislamu ni rasilimali ya mtu ambaye anatakiwa atembee nayo bega kwa bega masaa 24, akiwa macho, akiwa amelala, awe ana Uislamu wake, lakini afate zile taratibu za Uislamu wake jinsi unavyotaka. Sasa na wewe una mali yako alafu umeiacha tu kwa mtu inachezewa, utakuwa umepoteza mwelekeo. Kwa hiyo dini yetu ya Kiislamu iliwekewa utaratibu maalum, na hasa katika suala la hija. Leo hii kuna baadhi ya watu wanababaika, na wengine sio kubabaika wao, wanababaishwa, na wengine imefikia wanatoa maneno machafu kwa viongozi wetu. Mfano kwa mufti, watu wanatoa kashfa kwamba anapotosha watu, ye yuko Maka alafu anawaambia watu wa Tanzania waswali Idi, eti waswali Alhamisi badala ya Jumatano. Ni maneno ya kupotosha jamii. Hili suala la ikhtilafu halijaanza leo. Yaani kabla wewe hujazaliwa, sijazaliwa mimi, hawajazaliwa baba zetu, lipo. Sio jambo geni. Leo kwa sababu watu tu wamepata hela za kununua smartphone zile wanazo, wakiangalia ndo anatumia smartphone kuwadanganya watu. Si sahihi. Hii dini sio ya kuangalia picha za watu alafu na sisi tukaiga picha za watu. Dini sio ya kuangalia matukio ya watu wanafanya kitu fulani na wewe ndio ufanye kitu hicho. Dini ina utaratibu wake maalum. Sasa huko hapa alafu Burundi wanaswali Isha. Angalia live kabisa. Mbona nyinyi hamjaswali Isha?
Sogeza mbele, mimbari imesogea kidogo.
Dini haiendi hivyo. Dini ina utaratibu wake maalum. Kwa suala la ibada yetu liko sahihi wala halina mushkili. Kama mtu atakuwa upande wa pili, basi naye akae kwenye usahihi wake, lakini asiponde upande huu mwingine, wala asimuhadae mtu kwa hoja ambazo hazina msingi.
Asante sana. Kuna.
Kwa sisi tuna mashiko yetu maalum tumeyapokea kutoka kwa mashehe wetu, mashehe wa mashehe. Wala ile kauli ya kwamba hii idi ni ya BAKWATA, kauli hiyo si sahihi, sio ya BAKWATA. Kwani BAKWATA ni nani? BAKWATA ndio mwenye Uislamu. Hii idi ni ya Waislamu, sio ya BAKWATA. BAKWATA ni taasisi ambayo Tanzania inasimamia Waislamu. Kwa hiyo hii ni idi yetu sote tunaoswali leo kwa mujibu wa maelekezo ya mashehe wetu kupitia aya za Qur'an, kupitia hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba jana tumefunga Arafa kwa sababu Arafa ni tarehe 9. Hakuna hadithi inayosema fungeni mkiona watu Maka wamesimama viwanja vya Arafa, haipo. Fungua vitabu vyote tangu mwanzo wa dunia mpaka hiyo dunia itakayoisha, hutoviona. Kamuulize mtu yoyote vyovyote alivyosoma, hakuna hadithi hiyo. Kama ingekuwepo ingeonekana kwenye vitabu. Kuna maelezo tu ya kupambia lile jambo kwamba kwa sababu watu wamesimama na sisi. Hii suna haina maungamano kabisa, haina mafungamano suna ya Arafa na watu kuhudhuria viwanja vya Arafa, hakuna. Ingekuwa ina maungamano suna hii wangeitekeleza kule. Nenda usome vitabu vya fiqh. Kama haji anaambiwa ana suna ya kufunga Arafa, haipo. Sasa huyo mwenye ibada hajaambiwa, wewe je, mimi na wewe tulioko huku Bungula inatuhusu nini? Je, ikitokea watu hawajaenda Maka kuhiji mwaka huo, kwa hiyo tuzifunge suna? Hii ni suna inayojitegemea, ina fadhila zake, ina matukio yake muhimu ambayo ndio yamesababisha utukufu wa suna hii ikawekwa, wala sio kwa sababu ya watu kwenda hija. Haina mafungamano kabisa, haina mahusiano. Sasa wale watakaolazimisha tutakuwa tunawashangaa. Itaonekana basi ibada ya suna ya Arafa ili iwe sahihi, basi watu lazima wasimame viwanja vya Arafa. Kumbe amali yako inategemea matendo ya watu wengine. Mbona kwingine unakataa mtu kutegemea matendo ya mtu mwingine? Sasa hii kuna maungano gani? Kwamba ili iswihi lazima kuna mtu kasimama akiwa amelala. Kwa hiyo nilikuwa nawakumbusheni tu kwenye hilo kwamba mtu anayeswali ibada ya leo ya Idi yuko sahihi. Kila mji wake una taratibu zake. Labda kwa mfano mmoja tu nimalizie. Sheria inakutaka, sababu kuna watu wengine wanatoa hoja kwamba au swala la hija lenyewe linataka kwamba ukishakuwa Maka basi taratibu zote dunia nzima tunafata mwezi mwandamo wa hija, kwamba lazima ufate kule. Ikiisha hija zile tarehe zako unazigeuza tena baada ya hija kuisha, maanake umezifata zile za kule tayari, umerudi nyuma huko tarehe 8. Hija ikiisha unachomoka tena unaenda tarehe 9. Itakuwa mtu wa ajabu wewe. Kwamba unafuata tarehe za nyuma, hija ikiisha sema sasa tufuate mwezi mwandamo. Ikifika Ramadhani tunaangalia kule tena hatuwafuate. Si wajomba zetu kwani tusiwafuate? Ikiwa Ramadhani mjomba unamkataa, unamfuata shangazi. Kwa hiyo hilo tuliangalie kidogo. Yaani hukumu inaenda, mfano mtu ametoka hapa, ulisha swali mfano swala ya alasiri, umeenda mji ya magharibi. Umefika kule jua lilikuwa halijazama, ukakuta wanaswali la asiri. Ukisikia adhana ya alasiri hutasema mimi niliswali la asiri Tanzania, kwa sababu kule jua linachelewa kuzama, wewe wakati umeuwahi huko. Kwa hiyo hata ukifika kule la asiri ya kule uiswali, huku umeshabadilika kutokana na mji ambao umekwenda. Kwa hiyo kila mji una hukumu yake na utaratibu wake. Kwa hiyo napenda hilo tulizingatie. Hatupendi sana kuyasema kwa sababu yalishasemwa na mashehe wetu. Si kinachotakiwa sasa kwa mtu ambaye anayetaka anahudhuria darsa atapata kwa upana zaidi. Nenda darasani kwa mashehe, kasome, utapata hizi hoja. Tusitegemee sana kwenye sehemu za hadhara kama hizi kukinaishwa mara moja. Tuende kwenye darsa tukasome darsa, ndio utajua utofauti. Swala hili halina siasa.